Karibu sana ndugu Evans.
Bwana asifiwe. Tusalamiane jamani, Bwana asifiwe. Watu wa huku, Bwana asifiwe. Marafiki huku juu, Bwana asifiwe sana. Ya, mi naitwa Evans Nyongesa, Bwana Siuma. Wengi I think mumenisikia. Bwana asifiwe sana. Pastor Ken, pastor ambao wanasimamia matanga haya, nataka kusema pole. Familia ya boma hii, mama, Mungu akupe neema. Bwana asifiwe sana. Si wewe wa kwanza kupoteza. Kuna wengi hapa, kuna wengi ni wachana hapa. Kwa hivyo poleni sana. Poleni kwa kila kitu ambayo ime happen. Mimi wapendwa, nilikuja hapa kwa hii kanisa ya Elim. Nilikuwa mahali na nikakutana na huyu Pastor Ken, na tulikuwa tumekaa muda mrefu sana bila kukutana na yeye. Na tulipokutana na yeye nikifanya mambo fulani hapo kwa siata, na akaniambia nitembelee pale kanisani, kuna kitu naweza fanya. Bwana asifiwe sana. Na nilipokuja kwa hii kanisa ya Elim, kwa sababu mimi napenda Mungu, nilipoingia pale nikapata marehemu ambaye ameaga, huyu mzee ni rafiki yangu sana. Nilimpata pale kanisani akiwa na pastor na ushuhuda na wengine na wasichana wengine, tulikuwa na youth. Na nilipoingia pale alinikaribisha kwa uzuri. Bwana asifiwe sana. Na tukaongea na yeye 1 2 3. Baadaye niliona ile kitu ambayo naweza fanya pale kanisani. Madhabahu hayakuwa mazuri sana. Na huyu marehemu ndiye aliniambia kwamba baba, nolola abweni ane kanisa yefwe selinda ita. Mala namureba nandi papa nono samwene nabone nishenyala nakhola. Tukakaa na yeye tukaongea, na akasema pale kwa madhabahu wanataka kutengeneza. Nikamwambia hiyo ndio nitaanza nayo kwanza. Sikasa ulibula kama kanisa kefwe kuingilamo nonyola kosi kama chafuta. Unanipata mimi nimeng'ara na kanisa ya Mungu si sawa. Na nikaambia baba kuna kitu nitafanya. Nikatoa mchango wangu wa shilingi 5,000 na akafurahia sana. In fact yeye ndiye alipokea hizo pesa. Bwana asifiwe sana. Na sikujua ya kwamba ilikuwa ni mara yangu ya mwisho kuonana na yeye. Kuna mawaidha tulikuwa na yeye na tukasimama wote, tulikuwa watu zaidi ya 10 na akatuombea. Si kweli pastor? Sikujua ya kwamba siku ya sasa leo hii ati yeye ameenda, mimi bado niko hai. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nataka kuambia watu wa Birunda ya kwamba Biblia inasema ya kwamba mtu yoyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi na amejaa shida na taabu. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema tena ya kwamba je, mtu akifa huenda wapi? Sasa maswali ambayo imetuleta hapa leo, wewe leo ukikufa utaenda wapi? Bwana asifiwe sana. Nataka kuambia hivi watu wa Birunda, Mungu anawapenda na kila mtu ajiandae, sababu iko siku mimi na wewe tutaondoka. Umanye olola kimiaka 40 wanja khuyanda okhaloma olisi menya kimiaka kindi 100 ta. Hauwezi jua mambo ambayo Mungu amepanga, si ni ukweli? Poleni sana. Jambo lingine ambalo nataka kuongea watu wa Birunda, mmesikia yale mimi nimekuwa nikitembea hapa nikitembelea marafiki. Ese Birunda anane manyile buli mundu. Ni wale tu wageni ambao wamekuja hatujaonana na hao, but nimekuwa nikitembea kila mahali na ninajua shida ambayo ninyi mnapitia hapa watu wa Nabiswa. Bwana asifiwe sana. Nimeingia kila mahali, nimeona kweli kuna shida hapa Nabiswa Ward. Hapa Nabiswa Ward inataka tushirikiane ili tusaidie watu wetu. Niliingia mahali juzi nikapata msichana mwingine ambaye namfahamu vizuri. Huyu msichana alipata B minus. Nese nanyola D plus, oino kanyola B minus. Male kazi ni yakhola, khakhola kazi yokhubele wabwe shida elyo. Papa alwala, maya alwala, mbawo yeta okundi ta. Yesi ali ne bana, mbawo yeta. Mala omwana ino kanyola B minus. Walimu wenye wako hapo wanajua huyo mtu wa B minus anaweza fanya nini katika Kenya hii. Bwana asifiwe sana. Jambo hilo liniumiza roho sana. Nanyola musoru kundi yesi ali nende C plus, C plain, alinenya kucha kusoma lakini hana mtu wa kumsaidia. Hizo ndio vitu zimefanya mimi nimesema ya kwamba nitafute uongozi wa Nabiswa Ward, alafu tuone kama tunaweza saidia hawa vijana wasomee kazi ya nini? Ya mikono. Bwana asifiwe sana. Kama ulitaka huyu mtoto aende university na hajaenda, Sekhunyala khwaungana mala khwayetana bana befwe bano bacha university. Esese nefaulu, Manu kafaulu, MCA wefwe aliyo kafaulu. Nabone Rogers yesi ali ano, koba kakhupile likuma lakini khuli naye ano musale wase niye. Mala Peresi ali ano, au marafiki ambayo wako hapa, tukishirikiana sisi wote pamoja, tutasaidia watu wa Birunda. Bwana asifiwe sana. Tutasaidia hao vijana wetu wasomee kazi ya mkono. Saa hii ukiangalia huyu Alfred Mutua, kazi ya ng'ambo yote wanasema ya kwamba ni kazi ya kusomea kazi ya mikono, kazi ya carpenter, kazi ya mason, kazi ya tailoring, vitu hizo zote tushirikiane tufanye nini? Tusaidie watu wetu wa Birunda. Bwana asifiwe sana. Likoloba nabele mumasika angelekhana ano abese sinachile khulila. Mala khwakutana nende wandasi Rogers. Rogers no khwasimana kama khuba mbunge kimiaka 5 akiwa nominated. Kuna kitu yoyote mtu hapa anasema Rogers alimsaidia kweli ama mlimuona kwa mlango yake? Bwana asifiwe sana. Wakati nilisema ya kwamba tulete polytechnic ikuje hapa karibu Birunda ama hapa Kiungani ili tusaidie watu wa Birunda, na ni hapo lali bali mwama ano mche Matunda Polytechnic. Mulete transport yako ila bana bwene. Nilikuwa nimesema vibaya kweli? Niliambia watu ya kwamba watoto wetu au wazazi wetu, ninamalizia ndugu yangu, au watoto wetu ambao wako Birunda hapa, basasi babo sibali nende nafasi ye khuyila abana waina mpaka Matunda ta. Khurere wakala na aliye MCA kakhuyetile aongee na governor. Nilisema ya kwamba aongee na governor, tutafute hapa Kiungani ama kwa hii nini hospitali yetu. Khure polytechnic kanda hao. Na bana befu bachaye basomele kazi ya kumukhono. Tukuje tusaidie wazazi wetu. Shida ambayo niko nayo wapendwa, hao wazee ambao mnawaona hapa wanahitaji msaada kutoka kwa vijana. Si ni ukweli? Wamezeeka, wamefika miaka 50, miaka 60. Na anu haba yete kabalisa kunyala kwa yetata. Wapendwa wa Birunda, sijakuja kuonea mtu vibaya. MCA amefanya kazi yake. Hiyo ni ukweli. Penye amefanya amefika, si ndio? Khache kimiaka 10. Sasa nabo nani nakabe khache kimiaka 10 kino kakhole kimiaka 5 saa hii kyole saba khamala 10. Nakambeleshe nafasi yo necha senyala nabayeta bana befwe. Simunipe hiyo nafasi jamani. Ni wangapi wanasema watanipa hiyo nafasi nione mikono? Ni wangapi watanipa hiyo nafasi? Tusaidiane. Bwana asifiwe sana. Tusaidiane wapendwa. Mimi nimetembea hapa ndani kuna shida. Emmanuel, ninapomalizia ndugu yangu, niruhusu tu nimalize sababu nimeongea mambo mengi, alafu hao wageni wengine watakuja. Ile kitu nataka kuwaomba watu wa Birunda, watoto wetu wanaenda shule, wengi hawana vitabu. Ewe nomanyi muno mkhuli nende yatima bakali sana, hata mayi yesi leno kabele yatima. Ukipata kitu ambayo unaweza saidia, ninyi ni Wakristo. Nonyola sindu kaba lunyala wayeta mwana wa mundu, mwana wa jirani, saidia yeye hata kama ni yatima. Bwana asifiwe sana. Nunulie yeye kalamu, nunulie yeye kitabu aende shule. Sikia khulasukuma abana bano khuli bache skuli. Ngebole skuli, omwana chana sali ne sita.